Now, niko na mgeni ndani ya studio ambaye ni Denno the cop. Hapana, si Denno the cop, eh?
Afande Denno, Afande Denno.
Afande Denno, uko poa lakini?
Yeah, mi niko fresh kabisa, nashukuru Mungu ada.
Na watu wanakujua sana. People know you a lot because wakati ambapo nimeweka post yako kwenye page zangu za social media, wanasema, "Ah, finally Denno." Mbona watu wanakujua hivyo, Denno?
Ni nyota msee, mi ili happen tu, mi sijui kwa nini.
Ni nyota.
Ni nyota msee, naweza sema ni nyota.
Nyota yako ni kubwa.
Inakaa inakaa inakaa.
You have a big star. Si ndio? Sasa Denno, una miaka mingapi wewe?
Yeah. Yo. Mi sasa niko third floor that year sahi. Mi ni family man.
Oh, wewe ni family man.
Yeah.
Talking of family man, eh? Tulikuwa tunaongea hapa story ya jamaa kwa 38 years, bado ako kwa nyumba ya mamake, hajaoa, of course hana job.
Ehe.
Najua wanaume hamjafurahia hiyo story, but hii ni reality, lazima tuongee. So wewe uko third floor na unasema wewe ni family man.
Kweli kweli.
Si ndio?
Yeah.
So it's important, eh?
Very important. Kwa mwanaume lazima ukuwe na familia. Mwanaume lazima ukuwe na mwanamke ndani ya nyumba kila siku, all time.
Yeah. All time.
Yeah, because wanasemanga behind every successful man there is a lady.
Yeah. There's a lady.
Yes.
So utoke nyuma ya nyumba ya mama yako, nyumba ya baba, nyumba ya babako, uende utafute boma lako.
Tafuta kwako hata kama ni kwa mabati, jekelea tu mahali la mtu anakuunderstand.
Yeah.
Msana kurespect, msana anataka kuwa nawe each and every time.
Beautiful.
Yeah, nitaka mtu through some days to come, nitaka mtu. Keep pushing.
It is true.
Yeah.
Keep pushing.
Yeah.
Denno, sasa we want to know you. Wewe ni afisa wa polisi.
Yes.
Of course tunataka kujua wewe kama ni AP, wewe kama ni GSU, wewe ni karao wa aina gani, alright? Na umetoka wapi? We are talking about ushago, kwenu ni wapi? Na hapa Kanairo una stay wapi, if you don't mind? Na pia job yako unaifanyia wapi wapi? We get to know you. You're a family man also?
Yeah.
Yes.
Thank you, thank you. Kwa majina mimi naitwa Dennis Munyao, aka Afande Denno, aka Afande ni Denno siku zote.
Okay.
Mi ni vijana, mi ni askari wa mtaa, mi ni askari wa mavijana. Mi ndo ule askari ana bond na link na mavijana rahisi na wasikiza vizuri sana. Kuzaliwa nimezaliwa Dandora, kidogo kidogo nikalelewa Dandora. Maisha ikakuwa ngumu kifamilia, tukaenda Moshadha, kwetu bado ni East Side.
Oh, Moshadha hata si mbali.
Kitui. Kitui huko nzini.
Moshadha ya Kitui?
Eh, huko unasikianga nzini, huko ya nzini.
Oh. Yeah. Ati kunaitwaje?
Eh, Kitui nthini, huko ya nthini vyo.
Kitui Ndeni.
Mali unasikianga nova.
Yeah.
Nende mwene unauliza njia kwenda kwa msee fulani.
Nova.
Unaambiwa nova.
Na haufiki.
Unasonga.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh. Yeah.
So after life imekuwa hard kwa wazazi. I guess walikaa chini wakabonga wao wenyewe. Tukaenda ushago. By then tulikuwa class 3 hapo, class 3 2. Nikasomea huko. After that nikajoin high school.
Yeah.
From high school nikakuja huku Nairobi Technical University of Kenya, nilikuwa nafanya hii shughuli yenye unafanya saizi, mass communication and journalism.
Yeah. Oh, ulikuwa unasomea mass communication.
Mimi nimesoma na Voke class moja.
Huyu Voke producer?
Eh, huyu wenu Voke.
Mbona hii rada sijashikanisha?
Hayo unajua kuambia mapema lazima ikuwe surprise.
Klasi ya mwaka gani hiyo?
Ilikuwanga ni 20 from 2013 to 20 around 15 16 hapo.
Uh-huh. Okay.
2017 nikaingia polisi.
Yeah.
By then after kutoka ushago, after high school, mimi nilirudi Dandora tena. Mimi napenda ghetto sana.
Aha. Unapenda ghetto sana.
Sana.
Sasa Denno, kama ulisomea mambo ya utangazaji, mbona sasa ukawa karao?
Kwanza mimi ni drop out, sikumaliza.
Au kumaliza? Why? School fees?
Sikumaliza. Pia ilichangia na pia kazi ikakam.
Yeah. Oh.
Ikakam through nyota tu ikaanza tu hivyo.
Wacha mambo ya nyota bana. Wacha kusema ati ni God, ni sa God, ni God.
Ni God.
Hii nyota ilikamaje ukawa karao?
Nilikimbia kama wengine lakini mi nilikuwa wa mwisho.
Ulikuwa wa mwisho?
Nilikuwa among the last.
Mkifanya recruitment ya makarao, ulikimbia kama wenzako, but ulikam last.
Eh, huko ushauri. Mi nilikimbia kama mi nilikuwa msee wa last.
Alafu
Si ni God tu hiyo ingine akachezewa.
hapana, ulitoa ngapi? No, Denno, ulitoa ngapi?
Sikutoa.
Tuonge tu kweli.
Tuongee tu kweli.
Ulitoa ngapi?
Sikutoa. Uncle yangu ni big mahali.
Oh, your uncle.
So nilikuwa by then nilikuwa nafanya promotion, nafanya pia ma promotions za ma brands.
Okay. Yeah. Okay.
By then nilikuwa nafanya na Safaricom Machakos.
Yeah. Yeah.
So mimi niko tu hapo hivyo naona masimu mingi zinaingia na ni saa tu mimi niko ready, jaba yangu, shughuli ianze.
Yeah. Yeah.
Ya, nikaambiwa napaswa kufika mahali fulani. Kufika na unapata na ile shughuli. Mimi sikuwa nataka kuwa polisi.
Uko unataka kuwa polisi?
Sijai imagine.
Ba nikikucheki Denno, by the uko na hiyo vibe. Okay, ni vile you are very friendly. Unajua mapolisi wanaweka sura ndimu. Yaani wanaweka sura ndimu.
Sura ni ndimu. Sura ya kazi.
Sura ya kazi, mtu ni young, mtu ni handsome. Sasa sura ya ndimu ni ya kazi gani? Yeah?
Anajizeesha mapema.
Eh, anajizesha mapema.
Haifai.
So wewe ukicheki uko na body. Uko na body ya karao, you are very tall.
Yeah.
Yaani uko tu na hiyo.
Yeah.
So how come you are not interested at all? Eh?
Unajua kila msee kuna dream hiyo chase, unaona? Na mi shughuli yangu ilikuwa sana sana mimi nilikuwa nataka kuwa DJ. Pia kitambo nilikuwa na rap pia. Voke anaweza kuelezea. Nilikuwa na act pia. Mi maisha yangu nilikuwa nataka kuwa tu social media.
Yeah, usanii.
Juu Usanii. Mi I had future in this. Nilikuwa naona hii kitu siku moja itakuja kuji. Lakini unajua pia wanasemanga unangi huwezi jua venye kesho kutakuwa. Na wazazi watakwambia mali limekaa nikinaweza unafaa umesimama. Sasa inabidi tu ufuate venye wazazi wanasema.
Wanasema.
So venye hiyo barua ilikuja, I just to ride along, unaona? Juu pia unaangalia mahali umetoka venye kunakaa.
So uncle akaorganize, akakwambia manzi lazima utaingia polisi.
So unaona Job iko already yako ni ya contract.
Kuna job.
By then hiyo Safaricom ndio ni ma contract miezi 6 inaisha, mwezi inaisha. Sasa utaishi kwa hii maisha mpaka lini? Na future inaweza kuwa pia si promising pia venye unaona. So mimi nikaingia kwa trap, tukapiga zoezi huko. Kupiga zoezi tukatoka kama wanaume wengine tumekauka. Kipara kipara.
Pale kwa bush, eh?
Hapo kwa bush sasa ni ups and down nini nini. But mimi nafurahia training ilikuwa fiti, ilinisomesha vitu mingi pia. Na ilinipatanisha na watu wengi. Unajua pale Kiganjo unapatanga na ma dropout. No, si drop out, pia drop out wasiomaliza form 4 hiyo mwaka. Na pia madaktari ukuwa, maloya ukuwa, wase wamekula mbuku pale ukuwa si ati nini. So mkienda kupatana kwa ground pale, inabaki sasa lazima ureason kama kila mtu. Lazima ureason kama huyu jamaa amepata D yenyewe.
It is true.
Lazima ureason pia na msee amepata A Ama A pia, unaona?
Amepata B plus, yeah.
So tukapiga shughuli alafu nikapostiwa Siaya, ndio posting yangu ya kwanza ilikuwa station inaitwa Akala.
Aha, Akala kule Siaya County.
Huko Siaya County.
Lakini kuuliza Denno, wakati ulikuwa unachapa hii zoezi kuwa karao, ulikuwa unatia bidii because at the end of the day your uncle has organized. Unakimbia nini? Unafungua mdomo ya nini ndio waone meno yako? Did you have to put any effort actually?
Kwa zoezi ama kwa recruitment?
Kwa zoezi, kwa hiyo.
Zoezi lazima uput effort juu ni pale lazima uingiane na wasee wengine. Zoezi nayo lazima ni utie bidii. Juu kukimbia lazima utakimbia. Bunduki lazima utabeba. Hizo mablocks lazima utabeba. Lazima up and downs mingi. Juu unajua pia ukitoka sasa unatoka kivyako.
Ni ukweli.
Si utoki na anko. Utoki na Mungu, unaona bunduki ya na hujui ni wapi utatumwa. So zoezi lazima tutie bidii. Si ati nini.
Beautiful, beautiful. Sasa umekuwa karao for how long?
Sasa ni miaka 6.
Miaka 6.
Tangu tuache na Voke sasa ni miaka 6.
Ni miaka
Miaka 6.
Ni miaka 6.
Ilikuwa ni surprise kwao. Juu hata nilienda hakuna msee alikuwa anajua. Niliamka tu venye nimekueleza tu saa tu. Nikaamka tu hivi simu mingi na ndio hivyo ndo nilipotea. Social media pia nikatoka. Mimi nilikuwa natesa sana pia Facebook hizo masiku.
Oh, ulikuwa msanii msanii.
Nilikuwa kasele pia kiwe.
Oh, na no wonder by the way, bado I think hiyo nyota ya usanii kuna vile tu bado iko na wewe.
Ina connect bado.
Because I told you wakati ambapo niliweka post yako kwenye social media ni kama watu wengi sana wanakujua.
Watu wananijua.
They have been following you.
Yeah.
So uliambia wazazi sasa umeingia polisi?
Actually hata mamangu alikaa sana bila kujua.
What do you mean?
Hivyo tu.
Wewe ni mtoto wangapi? Wewe ni mtoto wangapi?
First born, mimi ndo first born. Tuko tu wawili.
You're only two.
Only two men.
So wewe ni first born na mother hakujua kwamba umejoin polisi?
Alijua after like sijui ilikuwa 3 weeks ama a month. Juu nilinyamaza tu hivyo na nikanyamaza. Na nikamwambia mzee wacha tu surprise mom siku moja.
Yeah, siku moja.
Ndio sasa mama mzee siku moja akamfungukia kijana cha songa. Mmeacha kijana yangu akaenda bla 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 mkuniambia nini? But at long last akakuja akafurahia, akabuy the idea. Wakaitwa tunakwanga pia kuna visiting day, parents day, wao kuja kutuona baadaye.
Watu wazima wanakuja wanaona.
So unajua huyo mtu amepotea miezi 6 hujamuona. Naturally you miss them, unaona? Nakumbuka hiyo siku alilia sana kuniona nimeparara, nimekonda.
Your mama? Kai.
Pale kwangi mchezo.
Oh my God. Yani your mom saw you and she cried.
A lot, a lot. Wakiwa na auntie yangu.
I can relate as a mother.
Watu walilia sana.
Walilia.
Wakijua venye nilikuwa nimeweka nywele, nilikuwa na ng'ara. Kijana sasa unakaaje? Upataki mafuta. Alafu unajua kama ile inakuwa na baridi. Sasa unapata uko na umenitoka ngozi kwa mapua, uso. Na vita huko.
Hakukwambia uachane nayo?
Ah, hakuniambia. Venye tu alijua tu, alisema tu imekuja, ali thank God by the way. Na yeye anakuwa amefurahia sana for the support umpiga ever since.
Awesome.
Yeah.
So ukapostiwa Siaya? Ukakaa Siaya for how long?
Siaya nilikaa ni miaka 3.5. Ikielekea 4. Nilitoka huko 2020, 2021 ikiisha time ya corona ikiishaisha. Ndio nikakuja Nairobi. Pia mimi nikashukuru Mungu nimekaribia Musie. Na pia nimekuja na wasee pia naweza fanya kazi nikiwa comfortable. Juu kufanya kazi mshahara ni ngumu wenyewe.
Kufanya kazi mshahara ni ngumu.
Ngumu. Unapata venye una advice mavijana watu kaa hivi tufanye hivi hivi juu miradi pia ni mingi.
Unapata hao watu they are not buying the idea. Wengine wako reluctant. Juu musi ni musi tu.
Wanaona kwamba huyu jamaa anatuambia nini, tumemwona kigrow, tumeona shida zake, so nataka kujifanya kwamba yeye ndiye mjuaji hata kutuliko.
Tumemwona kigrow. Na umetembea kidogo, at least umebuy ideas from other people, unaona?
Yeah.
Yeah.
Awesome. Now, Denno, hebu sasa tueleze hii kazi yako sasa ya kuempower the community.
Yes.
Alright? Kucounsel mavijana, kuassist in garbage collection, eh? Ilianzia wapi? Ule moyo ulitoka wapi? Where?
Mi ni msee nimelelewa kwa shida sana. So unajua Dandora si kuzuri.
I know.
Be it security, be it hata usafi yenyewe.
Yeah.
But siku hizi, poverty pia, magonjwa, watu wanateseka.
Poverty, magonjwa, yeah. Teenage pregnancies, wasichana.
Ali, unaona hiyo. Lakini sasa I thank MCA wa huko, I thank MP wa huko pia wamepiga shughuli vifi. Sasa ni kusafi, security iko tight pia, askari huko wanafanya kazi.
Yeah.
Mavijana pia huko Dandora wameshika.
Yeah.
Si kaa kitambo si tukigrow.
Kumechange, eh?
Sasa Dandora ni kusafi sana. Hata anaweza kuhamia huko.
Aha.
Ni kuzuri sana.
Yeah.
Kuna magorofa za kuishishi.
All right.
So hii shughuli yangu since venye nimekuambia tu hivyo, mimi nimegrow nikiona wasee wakiteseka.
Yeah. Yeah.
Na mimi nimegrow nikisaidia watu, nimesaidia wasee wengi sana.
Yeah.
Nikakwambia pia nishaifanya kazi mochari, unaweza kataa.
Umefanya kazi mochari?
Mimi hata hapo ukianguka na kupeleka mochari vizuri sana.
Ah, wewe wacha hizo bana, wacha hizo, wacha.
Ukweli, sikudanganyi.
Umefanya kazi mochari?
Mimi nimefanya kazi mochari.
Ulikuwa unafanya nini kwa mochari?
Ile shughuli.
No, Denno.
Kwani watu wanafanya kazi mochari?
Wacha, no, wajua ni vizuri niulize because kuna mtu anafanya kazi kwa mochari kuosha. No, kuosha sakafu. Yeah? Kazi ni nyingi kwa mochari.
Ni kweli.
Because ukiambia wasi kwamba unafanya kazi in a media house, wewe si mtangazaji.
Ni kweli.
Kuna kazi ya kupika chai hapa ndani.
Sure.
So mochari ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya kazi zote isipokuwa kupika.
Okay. Kukata mili.
Nilikuwa naosha floor juu ilikuwa ni kama ni sijui ni attachment ama ni freelancer. Ulikuwa tu niko kazi tu mali, niko tu mali tu naona naweza ingiza kashilingi, naweza tuliza tu roho yangu nione tu niko tu kazi, unaona?
So ulikuwa unasafisha mili, embalming, kuprepare mili.
Nimesafisha mili, embalming ya, nimeshona mili.
But hujasomea hivi vitu, how do you do that without proper training?
Si hizo unaangalia tu mtu venye anafanya, sio mtu amekufa huyu.
Okay, yeah, surely they don't say that.
Si ni kweli? Ilianza na kuosha sakafu, tukatoka kwa kuosha sakafu tukaanza kuweka wasee kwa fridge. Tukaona venye wasee wanatolewa kwa fridge wanawekwa kwa
Surely they know. Are you serious?
I am.
Yeah.
Mimi nimepitia vitu mingi sana nikuja kufika mahali Denno wako.
Yeah.
So working in the community ni kitu.
So kando na hiyo nini kingine ulifanya? Because inaonekana umefanya mambo mengi sana. Umefanya mochari, where else?
Mimi nimekuwa makanga.
Umekuwa conductor.
Nimekuwa kama gira Dandora, hiyo ni Dandora sasa juu lazima nifike shule Technical University of Kenya.
Ruti ya Dandora. Yeah.
Sasa kufika shule utakuwa unaitisha fare kila siku na wewe ni mwanaume.
Hapana.
Sasa ikaanza tu hapo na kupiga seti kwa gari, kapiga seti kwa gari tukatoka hapo ikakuwa sana kuingisha watu.
Uh-huh. Yeah.
From there nikakuwa makanga. By the way, nashukuru sana boy wangu anaitangwa Steve mwenyewe.
Yeah. Uh-huh.
Nampenda sana yule jamaa, ndo amefanya nikasoma mpaka nika drop out.
Awesome.
Nilikuwa make sure kila siku
Uka drop out.
hadi nikafika mahali nimefika juu kila siku alikuwa make sure nimefika shule.
So hiyo ni ruti ya Dandora, Sivo.
Yeah, Dandora. Sana saa zingine Sivo, but ni Kariobangi hapo Raunda mpaka Tao.
Yeah. Yeah. Mpaka Tao. So umekuwa Dandora, umekuwa conductor, kazi ingine?
Hiyo time kazi ingine hizi mapromo sasa. Nimepiga mapromo na DSTV, nimepiga mapromo na Safaricom, Airtel.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Mapombe, zile mapromo zilikuwa zinafanywa kitambo na wale na Gen Z ya hiyo time, unaona? Si ndio ilikuwa kutesa hiyo time.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unatesa because I look at you, a very handsome young man. No, for real, for real, eh? Umeblush. Kwani hujaamini? Eh?
No, I didn't expect that from you.
Kwani hujaamini ni handsome? Yeah, no.
Thank you. Thank you to my mom and dad too.
Hata Voki amekuja kuchungulia. No, but you are, eh? Yani hakuna vile ulipotelea hapa katikati.
Yeah. Sikupotelea enyewe nashukuru Mungu amekuwa akituombea.
Eh. Yeah. Yeah.
My mom ni msee mmoja who stand na prayer sana na ndio shukuru Mungu prayer zake zimetusaidia.
Wow. Yeah.
Juu kama sikupotelea Kisumu na hiyo time sikupotelea Nairobi, yenyewe nilikuwa natesa time yangu na siwezi danganya.
Yeah. Ulikuwa unatesa.
Mimi nilikuwa uliza Tavoke.
Yeah. Ulikuwa wale wabaya.
Yeah. Mimi nilikuwa hey, nikikuongelesha tu hivi.
Yeah.
Ai msee, lazima ufike tu kwa Denno.
Wow, wow.
Na sasa naishi Dandora.
Yeah. Na mbuyu hujaongea mambo ya your dad?
Oh, mzae.
Mm.
Nyewe wazee wengi usahau mambo ya hujaniuliza pia.
Yeah, yeah.
Mzae amekuwa akitusupport.
Mm.
Naweza sema babangu alikuwa anafanya pia mochari.
Mm. Mhm.
Akakuja akapewa early retirement. Sasa venye alitoka ndo akaniingiza hapo hivyo.
Mhm. Yeah. Okay.
Babangu ametuspoil, mimi naweza sema hivyo.
Amewaspoil.
Ametuspoil venye angeweza.
Oh.
Ah, si mstingy babangu.
Na si unasema kwamba muliishi maisha ya shida, sasa tena baba yenu alikuwa anawaspoil.
Sasa hiyo time sasa hii maisha ya nini imekuja nikiwa after hapo high school. Nikiwa high school ndo mzee kufanya kazi hiyo nini hiyo ya mochari.
Ya mochari.
Kabla nimalizie high school akakuja akapata retirement, kuna ngori walipata, nikabidi tu amesimamia. So hiyo time mzee ametuspoil na ile kidogo pia alikuwa anapata, si mimi naona nilikuwa naonanga shida ilikuwa mingi, lakini hatujalala njaa. Sitaki mimi nidanganye. Shida ilikuwa tu mingi ile hatuwezi enda shule yenye pia mabeshte wetu wanaenda, hatuwezi valia kaa wao, lakini mimi sijalala njaa, mimi sitadanganya.
It is true. They did their best, eh? Lakini hii talent ya kufanya kazi kwa mortuary seems like you got it from your father.
Hiyo si talent.
Yeah.
Ni shida
No, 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 no.
Hiyo si talent. Unaweza taka kufanya kazi mochari.
Hebu tuache hiyo, Denno. Now, hebu sasa tuingie katika ile sasa job ambayo unafanya na mavijana because you're really doing an awesome job, eh?
Yeah.
Hebu tuambie sasa hiyo safari imeanzia wapi? Garbage collection, talking to young people watoke kwa crime na drug and substance abuse imeanziaje?
So venye nimekuambia ni mimi nimegrow Dandora na mabeshte wangu sana wengi wamekufa. Wengi sana ama bro wenye tumegrow na wao, Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba wenzetu. Nimeona wasee wamekufa in the hands of police. Nimeona wasee wamekufa in the hands of the community, in the hands of Masai. So mi nikaona mi sasa nishakuwa polisi na si lazima ukuwe polisi ati uwe unatuma vijana 6 feet, hiyo ni na risasi ama kila siku kotini. You can vibe with them by just talking to them. You can change them by talking to them. So mi nilianza kimchezo tu hapo mtaa. But then sikuwa na simu. Mi nimekaa sana bila simu.
Oh.
Nimeteseka bado nilikuwa polisi.
Haunge afford.
Singe afford, msee.
Haunge afford simu ukiwa karau. Juu ya mshahara.
Mshahara pia si sana mshahara, responsibilities mingi. Mimi ndo first born kwetu. Sitalilia sana mshahara, pia ni ndogo. Lakini sitaki ni blame, imekuwa hivyo ever since.
Ulianza na mshahara wa how much kama karau?
Kama karao ilikuwa naweza kumbuka kweli.
Ulifika 10K, 15K?
Imepita.
Imepita. Ah, basi hiyo ni do.
Kwani nyinyi mnaona?
No, but unajua makarao tunaelewa kuna venye mshahara ni kidogo.
Imepita kitu 25 huko. Inakuwa imepita huko. Inakuwa 18.
Imepita huko.
Huko inakuwa imepita. So juu ya 1212 ikakuwa shughuli ni mingi, ile mshahara ni kidogo, na mi kidogo sipendangi kunyanyasa raia sana. Hata nikikushika sasa uniambie niko na ile punch, wewe afande kula tu ipunch, mimi nitachukua tu hiyo. Juu hiyo ni ile kitu umenipatia from your heart, unaona. Hiyo to me is a gift, it's not a bribe. But the moment nimekata ile punch, nikwambie sasa ongeza ifika hata thao, sasa inakuwa ni bribe pia, unakasirika. Si ni kweli? Let's be realistic, unaona?
Ati ukinishika nikupatie so 5, utachukua hiyo so 5.
Hiyo wewe mwenyewe.
Lakini nikupatia so 5 ufeel kwamba unataka niongeze ifike thao, sasa hiyo ni bribe.
Nikatae. Hiyo ndio inakuwa bribe. Ndio wewe mwenyewe unakasirika, utaanza kuniambia watoto wako hivi, bla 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 bla. Utatoa, maybe nitakuforce utoe, lakini not from my heart. Kweli. Uta ni bless ile Lakini ile punch tu kidogo umenipea.
Ni ukweli, ya. Umenishurutisha.
Hiyo ni Kiswahili gani hiyo?
Kushurutisha ni kuforce, ni kulazimisha.
Ah, hiyo ni wewe mwenyewe ndio umeniambiaje mkubwa wenyewe. Najua nimekosa, lakini hapa niko na kamia.
Hiyo ni kwa hiari.
Yako mwenyewe, unaona. Lakini sasa nikikwambiaje ile punch itoshi uongezea. Sasa ndio nimekushurutisha sasa. Mimi na feeling hivyo. Alafu sasa unapata pia responsibilities, venye nimekwambia mimi ndo first born kwetu. Mama anataka mfanyikazi yako pale, niko na mama pia. Pia mimi niko hapa. Saa zingine Voke anakosa. Sasa
Voke anakosa, anafanya kazi hapa Standard Media Group.
Watu wako na mashida. Sasa kama sasa ashikwe ama mamake kwa ni mgonjwa na mshahara haijafika na anajua Afande Denno labda alipiga shughuli usiku. Si obvious ataniguzia na mimi ni best yake.
Ni ukweli.
So napata ile pesa ukigawa ya simu inakoseka.
Haukuwa na simu for a very long time.
Mi mwaka mmoja nimesonga na katululu.
Unafanya, oh, katululu is a phone.
It's not a phone.
Katululu is a phone. You can receive calls and messages and even transactions.
Sasa ningekuwa na katululu ungekuwa unanijua. Si ni ukweli?
So katululu si simu according to you.
To me si simu.
Si simu.
Hii era tuko sasa si simu. Hiyo ni labda iko ya nyumba ile kama ile zile zinaitwa landline ama
Yeah, poleni watu wa Katululu. I didn't say that, Denno, yeye ndiye amesema hivyo. All right. So ukaanzaje hii shughuli sasa ya kuweza kumobilize mavijana, Denno?
So nilianza na hapo Mukuru kwa Njenga. Nikaanza kuongelesha tu mavijana. Mimi niko na mavijana tu wananipenda. Niko na wananisikiza na niko na naingia area zingine ukiwa peke yako huwezi ingia na nikifika huko pia wananisikiza. Mimi siku moja ikahappen aje, si tuanze kusafisha mtaa kwetu. Ah, si Tunakuanga idle kila saa tu. Situpige shughuli, na wakakubali.
Shughuli gani sasa?
Sasa ni kusafisha mtaa sasa na kuongelesha mavijana, tunawaambia wa reform.
Oh. Yeah.
Tukaanza, mimi nikaanza tu kimchezo. Mimi nilianza tu tusafia kwetu. Na ndio hivyo stuff ikaanza kutrend.
Yeah. Yeah.
Na ndio hivyo wase wakaanza kubuy hiyo idea, watu wameniita maita za kwao, tumebonga bonga na wao. Na nashukuru Mungu you enda viral.
Yeah.
Raia will buy. They always buy the idea and yeah.
Imeenda viral, imeenda viral. Ulianza na mavijana wangapi wale ambao walikusikiza wakaona by the idea Denno ya kusafisha mtaa, tuanze na hii? How many did you start with?
Siku za kwanza kwanza tulianza na wase wengi, wengi. Hata nakumbuka kuna siku tushaifika vijana 100 waliotimia.
Oh.
Kuna siku tumewapikia walikuanga wengi sana.
Yeah. Yeah.
But unfortunately ama fortunately vijana wamepata kazi. In between tangu nianza kupiga usafi na mtaa na mavijana wengi wamepata kazi siku hizi.
Wanadondoka.
So unapata tu na nafurahia venye wana grow. Mimi napenda hiyo, nabambika na hivyo.
Yeah.
Though namba kwangu inapungua.
Inapungua.
Lakini nafurahia venye wana grow.
Yeah. So hii kuosha mtaa, Denno, ama hizi program zako ambazo unafanya, unazifanya kivipi on a weekly basis? Una mobilize aje? Is it in a structured manner kwamba mnajua every Friday ama every month end mnafanya 1 2 3? Inafanyika aje?
Wanajuanga kila saa tu tufanye hivyo, kila saa tu kutoka saa 2 mpaka saa 8.
Oh.
Kila Saturday wanajua.
Saa 2 mpaka saa 8 on a Saturday. Ni mavijana hawajaenda happy usiku.
On a Saturday. Ni mavijana. Hata kama kuna wenye huenda, but wengi hukam.
Yeah.
Mimi naweza sema vijana wa Mukuru kwa Njenga by the way wamenipenda, wamenipiga support vibaya sana. Wengi wengi hukam.
Yeah. So ni nini wanafanya specifically kando na ni kuokota tu takataka?
Vijana wengi huko wako, mayuta wako kazi. So unapatanga tukilokota zile takataka mtaa, kuna watu huchangia changia tu pesa hapo hivyo na wapea mtu anafika kwake na za pampers za chakula, unaona. So shughuli inakuanga tu ni kuingia kwa mtaro, kusafisha hizo mitaro, kusafisha mtaa, kusafisha masoko.
Yeah.
Tunachukua mkokoteni, tuna hire for 100 bob, tunapeleka tunamwaga huko Kware, ile shimo ya Kware huko.
Yeah. Yeah.
Tunaenda kumwaga huko na will come through tena sana.
Yeah. Awesome. Umeona any change? Because unajua kuna mtu ambaye anasema kwamba ah, jamani, haya ni masuala ambayo unafanya but you give up, eh? And most of the time wale ambao wako na hizi intentions is because they want to change a certain behavior in people, maybe pengine kupunguza utumizi wa mihadarati. Umeona any change kwa hawa mavijana?
Mavijana wamereform. Kuna hii shughuli napiga reform, form ni kureform na Afande Denno. Na mavijana honestly wamereform vibaya sana. Mimi nashukuru Mungu. Wengi wananisikizanga na wamereform.
Wamereform.
Vijana wengi, a big number.
Yeah.
Mimi nikikuja pale, mimi niko Villa Police Station, niko hapa Imara Daima. Nikikuja hapo kuna majina kwa OB, kuna Mohamed, Katoa, kidogo kidogo Onyango, Mwangi Mwangi. Yani zile majina kila saa tu, kila weekend lazima zikuje kuje.
Aha.
Wizi, wamedunga na visu, vita, wamepigana.
Aha. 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 Wamepigana.
Hizi tu ujinga ujinga za mtaa.
Yeah.
Lakini so far mimi kuna vijana naweza kuonesha wamereform. Tangu niko na miaka 2 wajabukiwa hapo kwa OB.
2 years.
2 years. Kijana sijaiona jina yake.
Hawajalala ndani.
Sijaimuona.
Hajatoa mshipi akiingia ndani.
Hajatoa viatu, sijamuona.
Hajatoa viatu.
Hata sijamuona akikuja kupiga report.
Wow.
Sijamuona akiletwa.
Yeah.
Be it ni gambling, amepatikana kwa chang'aa, amepatikana akivuta bangi huko mtaa mtaa, wizi wizi uje.
Yeah. Yeah.
Vijana wengi wamereform. Yeah, huko Mukuru kwa Njenga na pia Pipeline.
Ni ukweli. Yeah. Perfect. Now Denno, from where you sit, inasemekana kwamba the reason why hawa mavijana wanajiingiza kwenye mambo na crime and all that ni because ya poverty.
Yeah.
Do you think this is the reality? Because pia wewe uli grow in a place where haukuwa privileged but you turned out to be a different person. What do you think is the main issue?
Ni ukweli, ni ukweli juu utaambia kijana change na aache wizi na hajakula.
Ni ukweli. Na hajakula.
Na akona, tuseme tu kweli, akona bibi na mtoto. Ule mtoto anataka pampers. Nataka tuongeze hiyo kweli. Ule kijana ameamka asubuhi, ameenda amevuta nguo zake, ameenda.
So mbona amevuta after kuamka, mbona amevuta?
Sasa nakupatia life ya kijana wa ghetto ama hajavuta, ameamka, tuseme basi ameamka tu. Leo nakupea life ya ghetto sasa venye kukua. Ameamka, ameenda amekalia dimanga. Dimanga ni mawe. Amekaa, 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 saa 5 imefika.
Yeah, imefika. Yeah.
Kwenda kuangalia yule mamsa wake, bibi yake amemtumia text. Bibi, leo tunakula nini? Hey, huyo kijana anaangalia hivi, kuna simu yako unatembea ukishika venye unataka na si kwenu, tuko Nairobi, hauko kwenu.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Hatukatai security iko.
Yeah.
Inakuanga security.
Yeah.
Lakini umetembea peke yako, huyo mtu amepresiwa, hata hajalipa rent. Yeye mwenyewe akukula ile kidogo mimi alipata, labda alipelekea bibi, wakagawanisha 50-30 na mtoto akakula.
Akakula. Yeah.
Sasa ameitishwa pampers na ameitishwa chakula.
Yeah.
Sasa inaelekea saa 10 na ile text alitumiwa haku reply, haku reply.
Saa 5. Yeah.
Na nataka kukumbuka vizuri haku reply.
Yeah, I remember.
Na wewe sasa unapitia tu choche peke yako.
Yeah.
Labda ni saa 5 usiku. Atakosa kupita na wewe.
So wacha niulize, I hear you, Denno. So kutoka saa 5 alipoenda kukaa kwa mawe, bado hajarudi kwa nyumba.
Anazunguka tu.
Anazunguka akitafuta.
That's a whole day.
Eh, imeisha hivyo. Na yeye mwenyewe hakukula hata breakfast. Mimi nakupatia saa out of experience yenye mimi hupitia mtu. Kijana nimepata naye asubuhi, maybe nimembuyia chapati mbili na dondo venye mimi hufanya. Mimi yangu nakwanga ni ukule 100, usipitishe 100. Nitakubuyia chakula. Sasa nitakubuyia kila siku. Au siwezi kukula kila siku.
Haiwezekani.
Na ameona kuna mahali kuna form na umelegeza. Poverty lazima itamtuma.
No.
Ikuje ya kuibia, si ni kweli? Ndo alishe familia. Sasa anakuibia out of anataka. Ni pressure. Pressure iko, unaona? Na yuko job. Na ule Afande Denno anamwambia reform.
Ata reform aje na akona njaa?
Na ana form.
Sasa nikuulize Denno, wakati ambapo kijana ameiba, anaibia watu from the same locality. Anaibia majirani wake. Si ndio? Na anaiba vitu kama simu?
Mi nimeokolea wengi vijana wakiiba from locality. Kama juzi nimeokolea jamaa alipatikana na gas, alikuwa amekimbia ile mtungi ya gas na alipigwa.
Ya kilo ngapi? 13 kg ile ndogo.
Ile ndogo,
Ile ndogo. 6 kg.
Ile 6 kg na alipigwa. Kama singekuwa labda angekufa huyo jamaa, unaona. Na ni inaweza kuwa ni out of arrogance, sikatai, inaweza kuwa tu ni my lifestyle yake. Lakini sana sana ni out of poverty. Unapata ule jamaa hayuko kazi. Na wengi unajua wamesoma. Pale kuna vijana wako na degree. Kuna vijana walipita vizuri high school ama wako college ama wako kusonga, lakini walipita vizuri.
Wakapata HELB, eh?
Eh. Wakakula nini nini, lakini sasa unapata yes amekula mbuku lakini hakuna kazi kabisa.
Sasa unajua kuna mtu anakusikia Denno anasema ni siwaende mjengo, siwaende wakabebe beba beba huko Marikiti, siwaende wakaoshe watu magari. You know all those things, eh? Do they do that?
They do, lakini Kenya bila connection upati kazi. Hata hiyo ya mjengo.
Connection.
Eh, mimi for example nilikuwa naishi nyuma tu kuna nyumba ilikuwa inajengwa tu hapo nyuma. Unajua kama hujafika 5 kazi uko unapata.
Kama hujafika 5 in the morning.
5. Eh.
Na si utafika 5, si ni hapo tu nyuma?
Ah, mi hiyo ni yangu. Sasa huyu ni msanii anatoka for example kama wapi? Kama Kayole. Anakuja Mukuru kwa Njenga. Na amechelewa. 5:30 ndo anafika ma 6. Hata kama ulikuwa jana, kazi huwezi pewa.
Hawezi pata job.
Ni short bila connection. Vijana wanatafuta kazi, vijana wanajituma. Sikudanganyi, vijana wanajituma sana kutafuta kazi. Lakini zile kazi hazipatikani.
Hazipo.
Haziko kabisa.
Awesome.
Na zenye ziko ni Connection.
Ni connections. Hata kufanya mjengo ni connection.
Ai, hata
Hata kufanya car wash ni connection.
Kwanza hizo ndo mbaya.
Kiwe Denno surely. Now, kuna wakati ambapo Rais Ruto alisema kwamba kazi mitaani, mtaani itarudi. Yeah. How do you see that?
Mi kwanza nilifurahia sana na ningeomba sana Bazenga nijenge hiyo kazi juu mi najua mi ndo king wa mayouth, mi ndo askari wa wacha niseme king, mi ndo askari wa mayouth na mi ndo ule unajua uniform hakuna, ukiwa na uniform hakuna ofisi huwezi ingia. Ukiwa constable, ukiwa wewe ndo IG, ukiwa na uniform, uniform zote unaweza ingia, ni uniform, ofisi zote unaweza ingia. So Bazenga mimi akanijengelea kazi, naweza patia vijana wote wa Nairobi mzima.
Mukuru kwa Njenga.
Mimi ni askari wa Nairobi.
Nairobi mzima.
Eh, mimi ni askari wa Nairobi. So ile shughuli venye nilisikia mimi nilifurahia. Na nikajua crime kwanza itapunguka mtaa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Unajua kijana akiiba na kona punch kwa mfuko anapata daily. Unajua hata ukimpiga makofi you don't feel guilty. Mbona unaiba na sasa kazi imetokea.
It is true. It is true.
But kidogo kidogo nikasikia tena ile link ifanyi kazi.
Wow.
Eh, sasa nashangaa tena.
Ni ukweli. Ni kama imesimama ule mradi.
Eh, lakini ningeomba sana Bazenga acheze kae. Mavijana huku mtaa wanateseka. Mimi huingia ghetto mingi sana ni uona. Eh, mavijana hakuna kazi.
Hakuna job. Na sasa tukiongea kuhusu mavijana Denno, pia tunazungumza kuhusu wasichana ama ni wavulana peke yake?
Si mayouth wote. Mayouth wote. Mi husikizwa na mayouth wote.
By the way, on a very serious note, Dan, nani Denno, mbona makarao wana recruitment? Yeah, mnaambia mfungue mdomo.
Unajua lazima ukuwe physically fit. Na being physically fit si ati umeunga. Ni kila mahali. Juu ni utumishi kwa wote. Eh.
So ukiwa na meno moja ambayo haipo, you're not physically fit.
You are not. Wewe ni kilema.
Kama mimi siwezi kuwa karao. Nimeng'oa matatu.
You are disabled.
Akishwali wewe. Thank you. Nani Denno, kuna msee aliniambia nikuulize, watu wengi ambao wanafanya vitu kama hivi katika society ni because wako na ndoto za kuwa wanasiasa, wanatafuta kura na mapema kuanza kufanya vitu viwili vitatu katika jamii. Uko na ndoto za kuwa mwanasiasa? Kuwania kiti cha chochote?
Hiyo najibu aje? Hiyo najibu aje? Wakinipea ni sawa. Unajua mimi ni mwanaume new believe na kugrow. Ah, wakinipea ni sawa, wakiniambia nisimame mimi siwezi kataa. Eh, juu si wote tunataka grow, si ni kweli?
Ni ukweli.
Na pia ukiingia for example nikakuwa na uwezo wa kuingia kwa hiyo for example kama MCA, inamaanisha more connected na kazi mingi zitakuja mtaa. Mimi ni msanii naelewa shida za watu. Yeah, so mimi sijai niko kazi already mimi.
Lakini sahi hautafuti.
Mimi sahi sitafuti.
That is not what you're looking for.
Eh, mimi sitafuti. Mimi kazi yangu ni community policing. Sasa sitafuti. Sasa wasinipige transfer.
Awesome. You're not interested.
Ah, for now, no.
Lakini kikam in the future
Wakiniambia nichukue, Tunaanguka nayo.
unachukua. Alright. Kuna mwingine pale kwenye social media alisema Ann Njogu Denno akiingia kwa studio mwambie anyoe kama karau wa kawaida. Anyoe kama karau wa kawaida bwana. Unyoe.
Kwani karau wa kawaida ananyoangaje?
Karibu nimuulize the same thing.
Kipara, wamezoea kipara.
Yeah. Mbona uko na hiyo nywele by the way?
Okay, mimi hufanya kazi usiku. So kupata na wakubwa, sipata na kina.
Oh.
Sina reason, alafu mimi hupenda tu kunyoa tu hivyo kutoka kitambo. Hiyo ndio ya style yangu kutoka kitambo.
Na inaenda vizuri na kichwa chako.
Si ndio?
Wacha nikupambe leo.
Karembo umenikufia leo.
Yeah.
Si tuna dealing na raia. KDF una deal na border vitu kaa hizo kichaka kichaka. So unajua kuchallenge raia ni ngumu.
Oh, ni ngumu?
Kusema tu kweli, si ndio?
Okay.
Wewe huwezi taka kushikwa.
Of course.
So unajua nikikuja kushika lazima pia mimi nikuwe strong.
I have to resist. Nitauliza unanishika kwa nini? Nimefanya nini? Makosa yangu ni gani? Hata kama niko na bangi kwa mfuko.
I know my rights.
Yeah, I know my rights. Look at me. Do you know who I am?
Sasa nikilegea, unajua nitakuacha. Tuseme tu kweli. Si ni kweli?
Yeah.
So hii kazi ni ngumu na ni rahisi. Watu kuna wao hufanya tofauti hii kazi differently. Mi sionangi essence yako kwa mkali.
Oh.
Kama umekujia Ann Njogu, I don't have to slap you.
Yeah, you don't have to.
I don't have to be na hiyo sauti kubwa.
Kuni intimidate.
Mimi nakuja na kuambia tu makosa yako. Umefanya fanya hivi na kueleza kila kitu. Lakini lazima nitasonga na wewe. Hiyo nayo siwezi kuacha.
Lazima utasonga na mimi.
Hata ukiwa mkali aje.
Utaniambia madam weka gari kando. Twende industrial area, twende, twende, twende.
Hebu
Unafungua mlango wa mbele unaingia unakaa. Tunaenda na wewe.
Unajua hii imekuwa ni inaitwa ni kasumba ya kitambo. Na unajua Wakenya ni wajanja sana. Na Wakenya ni watough.
Wakenya are tough.
They are very tough.
Wewe kama karau unasema Wakenya ni watough.
They are very tough. Wewe unaweza ambia upeleke gari station na ujipeleke.
Ai.
Sasa lazima
Unafinya mafuta, step on that fat, step on it.
Na kusonga.
Yes.
Sasa lazima askari akuwe mbele ndo akupige direction. Mahali unaenda.
Mkenya anaingia chochoro.
Wewe mwenyewe unajipeleka kotini. Station wewe ujiingize.
Ni ngumu.
You are not that stupid.
Ni ngumu. Unapiga reverse.
Sasa lazima Hai.
You turn.
Ama naambia ni sawa, gate ni wapi?
Yeah.
Ni hapo tu. Haya, umesema niende nione OCS. Na kufika indicator Lakini askari akiwa mbele, pia mwenyewe utaona this is a human being.
Kusonga.
Kuna wenye wana understand, ako kazi. Na definitely you will have to obey the law.
It is true.
Juu askari ako mbele already kwa gari yako.
It is true. Simu ni nyingi sana Denno, simu zinakiriza. And the time yetu imesonga ni hivyo. But allow me to ask this one. Kumekuwa na visa vingi sana vya maafisa wa polisi ambao wanajipiga risasi, wanaua wenzao kwa sababu ya mapenzi, love triangles, eh? Na wengine tunaambiwa ni kwa sababu ya stress za job, eh? Situation iko aje kwa ground? Wewe ni karau, tuambie.
Okay, kila kazi sasa iko na stress. Hakuna kazi rahisi pia.
Ni kweli?
Juu hata mimi ushaenda choo na kutoka ukiwa umesweat.
Ati nimesweat. Wapi?
Ama unapumua sana choo tu, yani like umetoka kujisaidia na juu ile ni kazi.
Hapana, hiyo hapana.
Hujaitoka ukiwa umechoka ama umepumua sana?
Hapana, hapana. Nina sweat kwa nini nikiwa kwenye haja?
Si una shughuli, uko shughuli, unapiga shughuli, hiyo ni kazi.
Unless niko na constipation, unless nime
Okay, in short what I'm trying to say, kazi zote ziko na stress.
Yes.
Na watu wanapitia stress mingi. So unakujanga unapata juu askari wengi hawajasoma. So unapata pale stress management unapata inamshinda. Anaona tu option ni kujimaliza, of which is the worst option msee anaweza choose, unaona? Kujimaliza ama kupiga mtu risasi is not the final, unaona? Unaweza, you can cry out your problems. Though wanasemanga polisi hapaswi kulia, anapaswa kuwa amekauka. Of which mimi nakataa kitu. Polisi ni binadamu.
Wewe ulia? Not really.
By the way, mimi macho zangu zinakuanga karibu sana.
Oh.
Kwanza sipendangi kuona watu wakiteseka.
Sure.
Walai.
You're very empathetic, eh? Wow.
Sipendangi kuona watu wakilia, wakiteseka. Ni ulia haraka sana. That's why unajipata ni usaidia watu. So historia ya Manjege kujipiga risasi, mi ije ni bamba. Juu hiyo tu ndio option.
Waongee, waongee, waongee shida zao, speak up.
Speak out. Jieleze hata kama unaogopa kuwekelea, kujibongesha, wewe nipigie simu. Mimi nitakuja turekodi story yako na nitawekelea story yako.
Yeah. Ni ukweli Denno kwamba makarao wanapendana sana wenyewe kwa wenyewe. Utapata afande ako na bibi ya mtu hapa. Is it true?
Ati?
But no, kuna venye tunasikia story wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Yeah? Uko na bibi ndio. Yeah? Afande mwenzako ako na wife, eh? But kuna venye tu nyinyi wenyewe tu mnachafuliana. Is it true?
Ai, hiyo ni sijaisikia.
Sidanganyi, sidanganyi.
Acha wewe.
Mostly mimi sijakaa kwa kambi ndani. Mimi hukaa nje. Mimi hujilipia rent most of the time. So hiyo sijasikia.
Hiyo hujasikia.
Chenye najua ni nasikianga wanasemanga polisi wanapenda sana. Lakini si kupenda kila mtu anapenda.
Okay.
Nani hapendi? Nani hapendi kupenda?
Wacha tuachie hapo. Wacha tuachie hapo. Your wife ni karau?
Yeah, mimi ni raia. Tulipatana naye huko Siaya. Alikuwa anasomea Jaramogi Odinga University.
Oh.
Nakapenda, ni karembo sana.
Ni karembo sana.
Sana.
Beautiful. Now tell me, what is it now for Denno in the next miaka ijayo unataka kwenda wapi Denno, bado kuwa karao, na pia hizi project zako za mavijana unajiona wapi?
In the next 10 years nataka nikuwe na show kubwa, naweka show kubwa ya kuongelesha mavijana kama ya Oga Obinna. Kama mimi naweza pata support naweza furahia tena sana. Nataka nikuwe na bongesha mavijana wa ghetto wote. Juu mimi I'm a product of ghetto, naona. Na kama mimi nilienda nikaangukia kazi ya polisi, pia unaweza angukia kazi nyingine ya daktari. You can grow from the roots, from the grass. You can make it. So in the next hiyo miaka 10 ikikuja, zangu dua majali wali nikuwe kama Oga, nikuwe kama akina Crazy Kennar, nikuwe na mentor vijana.
Ni kweli. Yeah, awesome. So kile unahitaji pale basi ni support tu.
Na support tu.
Ukuwe maybe na vitu kama cameras, Content creation, ukuwe too big, but basically ni kwa sababu ya mavijana pale down, eh?
Cameras. Juu ukiingia street, talent iko. Raw talent. Vijana wako na, kuna marappers, kuna actors, kuna dancers. Watu ni wengi wako na story. Na kuna ma storytellers wengi wasafi sana. What they need is platform.
It is true.
Na sasa Denno ashakubalika kwa social media.
Ni kweli.
Vitu nakosa sasa ni either
Hata kwa mainstream media, that's why tumekuita hapa. 2 million people are listening to you now.
Yeah, na pia,
Yeah.
Kenya mzima, si ndio? Hadi Ukambani. By the way, kuna boys wangu wa ushago anaitangwa Kithuku Mzito, bro tumegrow na yeye. Ameniambia nimsalimie, ameniambia lazima asikize, lazima afikirie.
Kithuku, umemuita Kithuku?
Mutia, namtanga anaitangwa Amos Mutia.
Amos Mutia.
Yeah, Kithuku Kikamba niyo ni kibadi, kitu mbaya. Lakini ashageuka.
Kithuku kitu kimeharibika.
Kitu Kithuku vyo. Yeah, sasa mimi niambia nimsalimie na wasee wa kwake, niko sure wanasikiza. Yu za manguo huko ni boy tumegrow na yeye.
All right.
Ushago inamtanga Mzito. So Mzito mahali huko, kama unasikiza story nimekusalimia.
Yeah, amesalimika.
Yeah.
Asante Afande Denno. Now for support, in case somebody wants to support what you do, Denno, wanakureach aje?
Social media zote mimi naitwa Afande Denno, YouTube Afande Denno, TikTok Afande Denno, Facebook hadi Instagram. Namba yangu ni 0705 066604. 0705 066604. Unaweza kama na support yoyote, hata kuongelesha mavijana kama wewe ni counselor. Kama uko na kamera imelala kwa nyumba, tuletee tupige nayo shughuli. Kama uko na mamikokoteni ziko kwa nyumba, nitangoje gumboots, Lex, tuletee tusafishe mtaa. Tuite kwako tusafishe mtaa, sisi tutakuja.
Ni ukweli. Awesome.
No make sure umepika chakula mingi.
Perfect. Denno, thank you so much for coming. We appreciate. And whatever you're doing, endelea kufanya, never give up.
Thank you too.
Eh? You never know his support, utaitoa kutoka kwa njia tofauti.
Thank you, thank you.
Even the county government of Nairobi, have you approached them? Wanakujua? Do they know what you're doing? Umejaribu jaribu?
Kuna video fulani tushaiekelea za kwanza kwanza na ilienda viral sana. Niliona wasee wametag Eric Omondi. Nimeona wasee wametag Sakaja Kazi Mtaani, vitu kaa hizo. Mimi sijaipata nafasi ya kuongelesha. Mimi naamini wewe tenda wema dunia itaona.
Ni ukweli.
Mwenye atataka kukureach atakureach.
It is true.
Unajua kama hufanyi kazi safi ndo unajitangaza.
That is good.
Wacha kazi ikutangaze.
Hey, you're 30 what? You're very wise.
That.
You're 30.
I'm 30.
Denno, tuko mbele pamoja. Thank you. Take care.
Thank you so much.
Bye bye.